Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kuchangia huduma muhimu katika jamii, hasa zile za afya, kwa kuwa serikali pekee haina uwezo wa kubeba gharama za matibabu kwa wananchi wote. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mpango wa bima ya afya unaoratibiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Nordic Foundation Tanzania, mtaalamu mwelekezi wa taasisi hiyo Dr. Respicius Salvatori amesema ni vyema watu wakajenga utamaduni wa kujiwekea akiba kwa ajili ya kuchangia huduma za matibabu.
Hivyo ni vizuri kuacha kuwa na mtizamo hasi kuhusu bima. Ni jambo la kushangaza, Watanzania wanapenda sana kuchangia mambo ya misiba, mambo ya kitchen party, mambo ya harusi, lakini tunasahau kuchangia kitu muhimu sana. Unakuta hata Watanzania tuna tendency, unaweza ukakuta mtu ana gari. Kwa mfano, waandishi habari, kuna baadhi ambao umekuja na magari yenu hapa, si ndio? Unakuta gari lako umelilipia bima, wanaziita comprehensive kubwa sana, lakini wewe mwenyewe hauna bima. Sawa, umelipia bima kusudi likigongwa uende kupata nini? Kupata gari jingine jipya. Lakini je, wewe unapougua? Tukumbuke kwamba hatuna spare mpya ya binadamu, hata ukienda duka gani, lakini gari lako lilogonga unaweza ukaenda dukani ukanunua spare nyingine ukafanya nini? Ukarudishia. Kwa hiyo Tanzania tujenge umuhimu wa kuwa na nini? Na kadi ya bima ya afya.
Afisa mipango wa Nordic Foundation Tanzania Maria Nimrod amesema kuwa mpango utawanufaisha wananchi wengi, hasa wale ambao wanakosa huduma za bima ya afya kutoka mifuko na taasisi mbalimbali.
Na swala la kuwa mbona ni mwaka mmoja tu, mwaka mmoja ni mrefu ndio, lakini unaweza ukawa ni mfupi kwa yule mtu ambaye labda amepata matatizo ya ugonjwa, tuseme magonjwa ya moyo au magonjwa mengine yoyote ambayo yale ambayo hayaambukizi na non communicable yale. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha wananchi, hii kampeni haina masharti magumu. Utacheza leo, utashinda, utapata kadi yako ya mwaka mmoja. Haikukatazi wewe kucheza tena, kushinda tena. Utakaposhinda mara mbili tatu, utakuwa unaongeza ile miaka ya wewe kukua covered na ile bima ya afya. Lakini pia utakapokuwa umeshinda, umepata kadi ya bima ya afya, utaelewa umuhimu wa bima ya afya.
Mpango huo wa bima ya afya unaoratibiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Nordic Foundation Tanzania unatekelezwa kupitia kadi zitakazouzwa katika mitandao mbalimbali ya simu za mkononi. Wananchi mbalimbali wataweza kununua kadi hizo na kushindanishwa kila wiki, na washindi watapatiwa kadi za bima zitakazotumika katika kipindi cha mwaka mmoja. Baadhi ya wakazi